بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439،
Hizi vitu zinzimwa nini? Za juu nzima. Zima juu si ndani.
Katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulianza katika kikao chetu cha mwisho An-Naqidh al-Awwal, kitanguo cha kwanza cha Uislamu. قال الأول الشرك في عبادة الله وحده لا شريك له، ni shirki katika ibada, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, miongoni mwa ibada anazoabudiwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Tukafikia قول المؤلف رحمه الله: ومنه الذبح لغير الله. قال المؤلف رحمه الله: ومنه الذبح لغير الله. Miongoni mwa yale ambayo ni shirki ni kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu ومنه الذبح لغير الله أي من الشرك الأكبر, miongoni mwa shirki kubwa kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومن الشرك الأكبر الذي هو ناقض من نواقض الإسلام الذبح لغير الله عز وجل. Miongoni mwa shirki kubwa ambayo ni kitanguo katika vitanguo vya Uislamu ni kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. وإنما نص المؤلف رحمه الله تعالى على هذه العبادة الذبح. نهب المصنف رحمه الله ameitaja hii ibada الذبح likathrati الذبح لغير الله, kwa sababu ya wingi wa watu kuwachinjia wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yahsulu hawla al-adrihati wal-qubur, yale yanayotokea katika makaburi na mfano wake ni mengi sana. Leo hata katika mujtamaa tunaoishi sisi ni mambo ambayo tuyaona kila siku. Baadhi ya sehemu wakikosa mvua, chukua ng'ombe wakaenda wakachinja milimani au mwituni kule, wakidai kuwa kule kuwachinjia mizimu ndiyo njia ya kuwaletea wao mvua, wakatekeleza shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Kadhalika katika pwani yetu tunaoishi, na hili ni jambo ambalo takriban kila mwaka ulifanya, waliita hitima ya mji, na hili tulizungumza hapa katika muhadhara, walillahi alhamdu wal minna kamila, muhadhara kwa jina hitima ya mji. Chukua ng'ombe wakazunguka naye mtaani, kisha wakaenda naye baharini, wakaenda kumchinja kuwaridhisha majini, kisha hupika zile nyama supu, wakaipika supu katika brigedi kubwa, kisha watu wakala kwa sharti Ile mifupa waibakishe pale pale. Mifupa huchukuliwa ikatiwa katika magunia ya rangi rangi za ajabu yaliyoshonwa yale kwa vitambara, kisha wakaenda wakatupa baharini, irdhaan lishayatin, ili kuwaridhisha mashetani. Kisha kwa uovu waliokuwa nao hawa watu husema kuwa ikiwa hatutafanya hivi basi watakufa watu wengi sana, hawa ndio watakaotuhifadhia mji wetu. Fa subhanallah. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman. Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi wewe mwanadamu alivyokuhifadhi, akupe kila aina ya neema, kisha uchukue ibada umpelekee sheitan, umpelekee siku Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min asfahi safah. Kama kuna upumbavu huu umefikia upeo. Qala Allah ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Yoyote anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni safihi, ni mtu aliyejitia nafsi yake katika upumbavu hali ya juu. Hivi sheitan, jin aweza kukuhifadhi wewe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Allah akikugusa kwa madhara hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye peke yake, na akikutakia kheri hakuna anayeweza kuirudisha fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu yanqasimu ila aqsam, hivi vichinjo vimegawanyika vigawanyo. Miongoni mwa vigawanyo adhabhu ta'abbudi, kichinjo cha ibada, alladhi huwa ibada wa huwa adhabhu lillahi subhanahu wa ta'ala, kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa iraqatu ad-dami taqarruban lillahi subhanahu wa ta'ala, pale mtu anapomwaga damu ya yule mnyama kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake al-adhahi, katika Eid al-Adha watu wachinja udhiya, ni miongoni mwa vichinjo ambavyo mja hujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuchinja. Kadhalika dhabhu an-nudhur, achinja kwa ajili ya nadhiri aliyoiweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhabhu al-aqiqa, amepata mtoto siku ya saba akachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, shukran lillah. Hivi vichinjo vyote ni vichinjo vya ibada. Wa hadha an-naw'u min adh-dhabh yu'jaru alayhi al-'abdu, aina hii ya vichinjo mja hupata ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuvifanya. Na kigawanyo kingine adh-dhabhu shirki, kuna kichinjo cha kishirikina. Wa huwa adh-dhabhu li ghairi llahi taqarruban, kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujikaribisha kwake. Wa hadha shirkun akbar mukhrijun min al-islam, na kitendo hiki ni shirki kubwa inayomtoa mja katika Uislamu. Kadhabhi limayitin au qabrin au waliyin au jinnin au nahwi dhalik, kama mtu kuchinjia maiti, kaburi, wali, jini na wengineo, akachinja kujikaribisha kwa maiti, akachinja kujikaribisha kwa wali anayemuitakidi, wa hakadha. Na kuna wale wanaochinja kuwaridhisha mashaitani, kama wale wanaokwenda kwa waganga wakaambiwa chinja mbuzi mweupe, chinja mbuzi wa rangi tatu. Kama una mtu hata ukasema bismillah Allahu akbar, anta mushrik, kwa sababu kinachopimwa ni kile kilichoko ndani ya moyo wako. Ulikuwa nia yako ni kuchinjia yule jini unayemchinjia. Ndio ukaona baadhi ya watu wakipandisha yale majini, jini yateremshwa na nini? Na mbuzi yachinjwe, ndio yule jini atulie. Wallahi kadhaba alik, Aliyekuambia ufanye hivyo amekudanganya. Ndio azidi kukaa vizuri yule jini katika nafsi yako, kwa sababu umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila wakati anapotaka ile damu imwagwe, basi atakusumbua. Dawa yake ni ruqya shar'iyya. Jisomea Quran, somea adhkari zilizothubutu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu hawana subra. Hataka anapopatwa na janga kama hili hapo hapo limuondokee. Vipi? Amchinjia siku Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata ikiwa unachokichinja ni kidogo kiasi gani, kinachoangaliwa ni uzito wa ile nia iliyoko katika moyo wako. Hata ikiwa ni kuku mdogo tu, lakini wamchinjia siku Allah subhanahu wa ta'ala, ni shirkun akbar mukhrij min al-millah. Sallallahu alaihi wassalam. Na kuna adhabhu al-bid'i, kichinjo cha uzushi. Wa huwa an yataqarraba lillahi azza wa jalla بالذبح في غير المواضع التي ورد أن الذبح فيها قربة. Ni pale mtu anapochinja kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika sehemu ambazo haikuja sheria kuamrisha kuchinja kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kichinjo kama hicho. Au yataqarrabu ila Allah azza wa jalla bighairi aljinsi alladhi warada bihi ash-shar'u, au akajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala lakini kwa aina ya mnyama ambaye siyo yule ambaye sheria imemwamrisha achinje. Kwa mfano, udhiya, achukue kuku achinje, achinja kuku udhiya, ama bata, ama achukue sungura achinje. Huu ndio udhiya, mnyama wangu udhiya mimi kuku, jogoo. Kwa jogoo alichinja, pamoja na kuwa yule mnyama ni halali kumla na ni halali kumchinja, lakini kwa kuwa hapa si pahala pake, ukafanya udhiya ni jogoo, kuku yule ukamchinja, ndio ikawa ni udhiya, makosa. Sababu sio katika wale wanyama ambao wamewekwa kuchinjwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya udhiya. Hapa itakuwa umezua, umeleta bid'a katika dini. Kwa hivyo ka an yudhiya bidajajatin taqarruban lillahi azza wa jalla, achinja kuku kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah kwa udhiya. Au yudhahi fi ghairi waqti al-udhiya, au akachinja kwa nia ya udhiya lakini si wakati wa udhiya, kama anaichinja usiku kwa nia ya udhiya ya kuamkia siku ya pili ambayo ndio itakuwa ni wakati wake. Na sote tufahamu kuwa udhiya achinjwa baada ya nini? Baada ya swala. Yeye akachinja usiku, pamoja na kuwa amechinja, kwa kuwa amenuia ni udhiya, itakuwa ni bid'a kwa sababu si wakati wake. Au yataabadu lillahi azza wa jalla bidhabhi inda qabrin, achinja kwenye kaburi lakini si kwa ajili ya yule maiti, kwa ajili ya Allah, lakini pale kaburini. Au inda makanin ya'taqidu fihi albaraka, sehemu ambayo yeye itakidi kwa hapa kuna baraka, achinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama hii. Fahadha min adh-dhabh al-muharram wa huwa dhabhun bid'iyyun, katika vichinjo vya haramu haifai kufanya hivyo, na ni kuchinja kwa uzushi. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah kaika katika kitabu chake kitabu Tauhid, babun la yudhbahu lillahi fil makani alladhi yudhbahu fihi lighairi Allah, haijuzu kumchinjia Allah, kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ambayo watu wachinja kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaovioni wakaharamisha hilo. Na kuna kichinjo adhabh laysa ala sabili taqarrub, mtu achinja tu si kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inma lilkarami wadhiyafati mathalan, Mathalan ni mtu ataka kumkirimu rafiki yake amekuja kumtembelea ama mgeni, fahadha ma'murun bihi fi shar', ni jambo ambalo limeamrishwa kisheria kumkirimu mgeni. Au yadhbahu li ajli an yabi', au achinja na bucha yake mwenyewe au za nyama, basi akachinja, la bas. Au an yadhbaha li ajli an yaakula, ataka kuchinja leo ale, la bas, achinje ale. Wanahu dhalika. Vichinjo hivi ni mubah, aina ya vichinjo hivi ni mubah. Kuna masala ambayo maulama wameyazungumza katika masala ya kuchinja, adhabhu li ghairi llah au adhabhu inda qudumi kabirin au sultanin au hakimin wa nahwihi, ma hukmu dhalika? Ni ipi hukmu ya kuchinja anapokuja kiongozi au mfalme au mtu anayeheshimiwa amekuja pale ukachinja, nini hukumu yake? Wanaoviona wakizungumza wasema hadha yanqasimu ila aqsam, yagawanyika kwa vigawanyo. Kigawanyo cha kwanza, idha dhabaha lihadha alqadim taqarruban lahu, ikiwa achinja kwa huyu aliyekuja kujikaribisha naye. Idha dhabaha lihadha alqadim taqarruban lahu, kachinja kwa huyu aliyekuja katika viongozi au mfalme ili kujikaribisha kwake, fahadha min ashirki alakbar, hii itakuwa ni katika shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu. Thaniyan, an yadhbaha lillahi azza wa jalla inda qudumihi, achinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala anapokuja yule mtu. Fahadha dhabhun bid'iyun, hii itakuwa ni bid'a, ni uzushi. Ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati anapokuja yule mtu. Fikiri mwanifahamu. Achinja kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati wa kuja yule mtu. Sheria haikuweka kuwa akija kiongozi ujikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kichinjo. Kwa hiyo itakuwa ni dhabhun bid'iyun. Kigawanyo kingine, an yakuna min 'adati alqaumi idharu al-ikrami bidhabhi 'inda istiqbali ad-dhayf, iwe ni ada ya watu kudhihirisha ukarimu na furaha kuwa anapokuja mgeni wao huchinja. Fala ba'sa bidhalika, kama alivyofanya nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam, faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, akawachinjia ndama tena aliyenona. Na hii ni ada mpaka leo katika baadhi ya makabila mabedui, watu wanaoishi mashambani, mpaka leo akija mgeni, wengine wamezoea wachinja kuku, akija mgeni kumkirimu achinjiwa kuku, si kwa ajili ya kujikaribisha kwa ile, la, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanya ni ada, wamezoea kumkirimu mgeni achinjiwa kuku. Wengine wachinja mbuzi. Kuna baadhi ya makabila ni aibu kuja mgeni kwako kisha usimchinjie. Kwa hivyo achinja kwa ajili ya kumkirimu, la sivyo atazungumza, ona labda ni ada yao, yani mtaa mzima, jamaa amejiwa na mgeni yule bakhili kweli kweli bwana, hata kumkirimu mgeni wake. Ni jambo limezoeleka kuwa ni ada kumkirimu mgeni kwa jambo kama lile. Hadha la ba'sa bihi, hii haina tatizo lolote. قال المؤلف رحمه الله: كمن يذبح للجن أو للقباب. يذبح للجن، achinja kwa ajili ya majini kama wanavyofanya wachawi na makuhani. Yadhbahuna liljin au lilqibab ka ahli alkhurafa wa ahli at-tasawuf alladhina yadhbahuna liladrihati walqubur ila akhirih, kama masufi wanavyofanya baadhi ya masufi na makhurafi, utawakuta wachinjia maiti kaburi, chinja bwana, chinja kwenye kaburi. Mtu wala asiseme hapa, lakini sisi sijaona hapa kwetu.
Kwani masufi ni hao kwenu tu? Hao masufi gani? Hao masufi Taiwan hao. Masufi Sini hao. Kuna masufi balaa wachinja magombe kwa ajili ya makaburi. Kuna sehemu za makaburi ambazo masaa 24 watu wako waabudu, waliyadhu billah, katika nchi mbalimbali. Kuna nchi moja tu zaidi ya makaburi 6,000 yaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Misr, makaburi aina mbalimbali yaabudiwa ndani ya Misr. Utayaona yamewekwa watu watufu, watu wachinja, watu wafanya wafanya wafanya. Haya ni mambo yapo. Na hapa kwetu pia yapo, sababu masufi pia wapo humu. Na ndio maadui wakubwa wa da'wa ya ahli sunna, da'wa ya tauhid. Hapa wapo. Wana chuki mbaya sana na uongo mwingi wanaosingizia ahli sunna na duatu wa tauhid. Wengi tu wapo. Mtu akishanunua gari jipya akimbia huko mpaka Mackinnon Road pale, ambeba mbuzi nyuma. Usishangae benzi pia ubebwa mbuzi. Ama amenunua gari fulani ya ghali V sijui nini hizi, ameweka mbuzi huko nyuma, gari yanuka mpya, lakini aenda mridhisha huyo. Kifika kule angushe mbuzi mmoja chini, aseme sasa hii itahifadhiwa na nini? Na nuksi, kama wanavyosema wao. Mbona mwana wa kupenduka wewe ukirudi? Yani wewe Allah subhanahu wa ta'ala kuneemesha na neema kama hii, kisha wenda wamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu. Yule alikuwa wapi yule Allah akikuneemesha neema kama hii? Allah ndiye aliyekuneemesha, kisha wajikaribisha kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiyejua fadhila. Subhanallah. Yani lau kama ingelikuwa ni mwanadamu, walillahi almathalul a'la, akufanyia kila khairi wewe, kisha waja kumkosea heshima, wamtukana, wamfanyia kadha, wamfanyia. Kuna jambo ovu kama kusema aliyekuumba na mshirika na yeye katika ibada. Waovu sana watu, na wengi katika awamu masakini wasiojielewa, maskini, wakaingizwa katika majanga kama haya bila kujijua. Ununua gari, tinda bwana, tinda, wanazungumza hivyo, tinda bwana. Achukua mbuzi yule amweka kwenye kioo chake kile, kisha mchinja, amwaga mwaga damu kwenye kioo. Ifanyeje? Wachafua gari. Kwa nini ile damu waimwaga mwaga? Hiyo damu ndio itakuhifadhi, sio? Ama ndio nyinyi I'm protected by the blood of Jesus, ndio hayo kama wale manake manasara ndio wanavyofanya, eti amehifadhiwa na damu ya Yesu, amehifadhiwa na damu ya Yesu, nao wanahifadhiwa na damu ya mbuzi ama khurafi. Ndio mnavyoitakidi. Kwa nini uchafue gari lako kwa kumchinja mbuzi, umwagie damu gari lako? Kwa nini? Dini ya nani hii? Devil worshippers, watu wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, abadatu shayatin, sallallahu alaihi wassalam. Watu wachunge sana. Kuchinja ni ibada kama vile kuswali ni ibada. Wengi katika watu hudhania kuwa ibada imefungwa katika zile nguzo tano peke yake. La, kuweka nadhiri ni ibada kama vile kuswali ni ibada. Kuchinja ni ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Allah hana mshirika katika ibada. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Nafikiri liko wazi, nitasimamia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.